Wa kutoshindwa watakapocheza na Kenya Police kwenye mechi ya ligi kuu itakayochezwa uwanjani Moi Kasarani hapo kesho. Kwenye baadhi ya mechi nyingine ni kwamba Nairobi City Stars itacheza dhidi ya Vihiga Bullets kesho, nayo AFC Leopards ichuane na Sofapaka kwenye kaunti ya Taita Taveta siku ya Jumapili. Alvin Kayumbi na taarifa hiyo.
Magwiji wa ligi kuu nchini Gor Mahia wamecheza mechi tano na kutoka sare mechi moja na kushinda mechi nne, ila timu zingine zimecheza mechi moja zaidi. Kenya Police haijatisha sana ligini, kwani imo kwenye nafasi ya 14 kwenye jedwali na alama 3 kutoka katika mechi tano. Timu hiyo ilianza msimu kwa kushindwa bao 1-0 na Kakamega Homeboyz uwanjani Bukhungu mwezi Septemba. Matokeo mabaya yalizidi kuiandama iliposhindwa dhidi ya Nairobi City Stars mabao 2-0 mwezi Oktoba kabla ya kujikwamua na kuicharaza timu ya Nzoia Sugar mabao 3-0 uwanjani Ruaraka. Timu ya Kenya Police ilimaliza mwezi wa Oktoba kwa kucharazwa na timu ya KCB mabao 2-1. Mechi ya kufana inatarajiwa uwanjani Moi Kasarani, kilabu ya Tusker itakapochuana na Kariobangi Sharks. Timu ya Tusker ilianza msimu kwa kushindwa na AFC Leopards kabla ya kuduwazwa tena na timu ya Talanta FC nyumbani. Timu hiyo ya Tusker ilijizatiti kwenye mechi zilizofuata na kushinda dhidi ya kilabu ya Wazito na Kenya Police. Kariobangi Sharks inasubiri mechi yao dhidi ya timu ya Tusker kwa uchangamfu mwingi baada ya kuicharaza Mathare United mabao 6-0 uwanjani Moi Kasarani Jumapili iliyopita. Timu ya Wazito inapania kuboresha matokeo yake itakapocheza na KCB. Timu hiyo inayonolewa na Francis Kimanzi haijashinda mechi yoyote hadi sasa, sare dhidi ya FC Talanta ikiwa ndio matokeo bora kwao hadi sasa. Timu ya Mathare United itacheza dhidi ya Bidco United Jumamosi, nayo Nzoia Sugar icheze na Posta Rangers. Nairobi City Stars itachuana na Vihiga Bullets hapo kesho, nayo AFC Leopards icheze na Sofapaka kwenye uwanja wa Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Kakamega Homeboyz itakuwa mwenyeji wa timu ya Bandari, nayo Ulinzi Stars icheze na FC Talanta. Alvin Khayumbi, LookUp TV, Nairobi.